Kipindi cha watoto, furaha inashamiri katika mikesha, tunakutana tunafurahia, tunamsikiliza kila siku bila shaka, tunaungana kwa sauti moja, hakuna mahangaiko.
Bwana Yesu atukuzwe baba. Ah, shikamoo.
Weka redio, tumepata maarifa, tunaishi kwa muziki na mafundisho safi, kila kitu kinapita, lakini sote tunajua utamsikiliza bora kuliko yote duniani. Tunamsikiliza siku daima, muziki wafundisha tupatike mbali. Ndoa muzikalizo kila siku daima, muziki na mafundisho vitatupeleka mbali.
Kuhani Musa Richard Mwacha, Jasusi la Mbinguni. Arise FM 97.1 Morogoro, Mwamba Katua Morogoro. Kuhani Musa Richard Mwacha.
Niko kwenye redio namba moja Morogoro, Kuhani MSANGI, Anko Sammy wana mambo. Jumatatu mpaka Ijumaa tuko tayari, saa 3 mpaka 5 muziki unakali. Arise FM tunajaza nafasi zetu, KIBOKO ni Yesu, tunashukuru. Kuhani MSANGI, sauti ya upako, Anko Sammy tunachangamka, kila siku tunasikiliza tukiwa na furaha. Arise FM tunatukuza jina la Mungu. Jumamosi tunarudi saa 4 mpaka 5, tunakuletea mfano, muziki unasafisha roho zetu, nikiwa na wewe tunaungana pamoja. KIBOKO ni Yesu, tumaini letu, ngoma za kiroho zikipepea hewani. Kuhani MSANGI, sauti ya upako,
Maneno mazuri hayo, naambiwa ni nani wa kutushusha kwa kuwa aliye mbele yetu sisi ni mkuu kuliko hao maadui. Maneno mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu Labi Kwaya kutokea Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo, kwa mwonaji kuhani na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha, baba lao kerubi toka mbinguni. Na nikukaribishe na tukualike tukiseme karibu na asante kuweza kuungana na sisi kwa wakati na majira haya. Kumbuka tu kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 5 kuna mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Lakini utamsikiliza kwa siku za Jumatatu kama jana, utamsikiliza siku za Jumatano kama kesho, lakini utamsikiliza siku za Alhamis pia, utamsikiliza pia siku ya Jumamosi usiku kuanzia majira ya saa 4 mpaka saa 7. Na huwa anaonana mtu mmoja mmoja kwa siku zote kasoro Jumapili. Jumamosi ni ibada pamoja na Jumatano ya maombi na maombezi ya pamoja kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12. Na kwa kuonana mtu mmoja mmoja ni pindi tunapokuwa ametoka hapa katika kipindi naizungumzia kuanzia majira ya saa 5. Kwa siku ya Jumatatu tutaonana kuanzia saa 5 mpaka saa 2 za usiku, ambayo inakwenda sawa na siku ya Alhamis. Lakini kwa siku ya Jumanne ni kuanzia saa 5 mpaka saa 10. Vile vile siku ya Jumatano ni kuanzia majira ya saa 5 mpaka saa 10, kwa sababu Jumatano kuna ibada. Lakini kwa siku ya Alhamis ni mpaka saa 2 za usiku. Kwa siku ya Ijumaa ni mpaka saa 10 kuna ibada ngome ya Yesu Kristo. Siku ya Jumamosi ni mpaka saa 10 kwa kuwa tuna ibada ya maombi na maombezi ya pamoja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana msikilizaji. Ratiba ni vizuri kuwepo nayo hiyo, ukatembea nayo. Wenyewe wanasema ishi nayo hiyo ratiba, itakusaidia sana. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Namba ya mtumishi wa Mungu 0712 36 97 96. Namba ya mtumishi wa Mungu kuhani Msangi ni 0712 36 97 96. Kumbuka tu kupitia madhabahu inayotembea mtumishi wa Mungu kuhani Mwalimu MUSSA Richard Mwacha hivi sasa amekufikia mkoa wa Morogoro na kokote kule uliko, madhabahu inayotembea kupitia msaidizi wake kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi utapata maombi, ushauri pamoja na vifaa vya kiroho. Na ukifika katika ofisi za mtumishi wa Mungu zilizopo Kiona Magorofani, mtaa wa Airport, ofisi mpya za Arise FM Radio zilipo, ndiko inapopatikana ofisi ya mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Ukitaka kushindana sisi, shindana na Yesu utatuweza. Lakini kukumbusha tu kwa siku ya leo kuna ibada ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha. Ni ibada ambayo si ya kukosa kwa ajili ya kuweza kukanyaga chumvi, iko pale na mtumishi wa Mungu atapata nafasi nzuri ya kuweza kuizungumzia kwa mapana zaidi, kwa kuwa ni ibada ambayo iko mbele yetu kwa siku hii ya leo. Kuhani mtangazaji Anko Sami, niko na baba yetu kuhani na mchungaji Paulo Msangi. Mimi nimkaribishe, nichukue wakati huu kuweza kumkaribisha, lakini kutajie namba ya hapa studio ambao unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi na mtumishi wa Mungu ataweza pia kukusaidia kama una chochote cha kuuliza, kama unataka kumshirikisha maombi, au kuna jambo ambalo ungetamani kuweza kumuuliza, au unataka tu kumwambia mtumishi wa Mungu barikiwe, somo zuri tumelielewa. Pia meseji kama hizo huwa zinabariki na zinatia nguvu hapa studio na kumfanya mtumishi wa Mungu azidi kutupa mafunuo zaidi ambayo Mungu anasema naye kila siku kwa ajili yetu. 0761555151, hii ni namba ya kuweza kutupata hapa studio. Kuna huyu anasema tumeanza pamoja na tutamaliza pamoja, anaitwa Comrade. Asante sana. 0761555151. Kama bado hujatuma ujumbe wako mfupi, fanya hivyo 0761555151. Baba, karibu sana ndani ya studio za Arise FM Radio kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania.
Asante sana. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina baba.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina, amina baba.
Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa siku nzuri ya Jumanne ya tarehe 16 ambayo tumeshaingia Omega toka jana usiku saa 6.
Amina. Amina. Ndiyo.
Nilipokea nikiwa hapa.
Amina.
Kwa hiyo ni jambo La muhimu sana kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii tena kukutana na Tanzania hapa ili kuwaletea neno la Mungu ambalo linahusiana na ibada na mambo mengine ambayo yanahusiana na mambo ya Mungu.
Amina. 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 Amina.
Kwa majina yangu naitwa kuhani na mchungaji Wilfred Paulo MSANGI.
Amina.
Niko chini ya mpakwa mafuta kuhani na mwalimu MUSSA Richard Mwacha, baba lao, muonaji, karibu karibu kutoka mbinguni, kiboko ya wachawi, kiboko ya washirikina, kiboko ya waganga, kiboko ya matego ya watu katika majumba ya watu,
Amina. Amina. Mwonaji kabisa. Kiboko ni yeye kabisa. Ndiyo, hakika ni kiboko yule
kiboko kwa sababu amempanda farasi mweupe, anakimbizana naye, na sisi ametuvisha vile vile farasi mweupe kwamba anapokuwa mbele na sisi tuwe nyuma yake, ambao wa kwanza ni Yesu mwenyewe, wa pili ni yeye, wa tatu ni sisi.
kabisa kabisa. Ndiyo, sisi pia. Amina, amina kabisa kabisa baba.
Wewe kama utakuwa umeachwa, basi utakuwa bado hujafuatilia uwepo wa kuvishwa ule upako ambao baba lao anao.
Amina, amina.
Basi baada ya kuzungumza hayo, ya kwanza nawashukuru sana wale ambao wananipa ushirikiano katika huduma yangu, na wale ambao wanataka nifike mbali, na wale ambao wanajua kwamba umuhimu wangu wa kuwa hapa ni kwa ajili yao.
Ndiyo. Amina, amina kabisa kabisa.
Nawapongeza sana kwa kunisaidia.
Amina.
Ila wale ambao wako kinyume na mimi, Yesu ashughulike nao ili waweze kuacha wanachokifanya.
Ndiyo. Amina, amina, amina baba.
Lakini wale ambao tuko nao, na naendelea kuwaombea baraka na naendelea kumwomba Mungu afungue milango yao ili waweze kuwa mfano katika taifa hili.
Amina, amina kabisa kabisa
Nayasema haya kwa sababu siwezi nikakaa hapa bila watu.
kabisa kabisa.
Siwezi nikawa na nguvu ya kufanya huduma yangu bila kuwa na mtu.
Amina
Ndio maana nikaamua kwamba nifanye jambo moja zuri ambalo litasaidia wengi.
kabisa kabisa.
Ndio maana nikaweka ibada siku za Jumatano na siku ya Jumamosi, ili wale watu ambao wanataka kukutana na mkono wangu iwe rahisi wao kufunguliwa.
Amina. Ndiyo. Amina baba.
Sababu kuna mwingine anaweza akatumia vifaa asifanikiwe, anaweza akaombewa asifanikiwe, lakini atakapoguswa na mkono wa kikuhani kuna mambo yanaweza akatoka.
Ndiyo. Amina baba.
Wewe mwenyewe ni shuhuda watu walipokuwa wanafunguliwa juzi.
Sana
Unamshika mtu anajoka kabisa mwilini, lakini wakati unamwangalia alikuwa vizuri tu.
kabisa.
Sasa hii ndio kazi ambayo hata kuhani MUSSA Richard Mwacha anaifanya pale.
Amina, amina
Ndio maana kila saa anatuita njoni ngomeni, kuna jambo Yesu amenipa kwa ajili yenu.
kabisa.
Na ndio maana kila ibada ya pili sasa hivi anagusa watu kwa sababu ya jambo kama lile.
Amina baba. Amina, amina.
Kuna wengine lazima waguse kidogo ndio unakuta wanafunguliwa na wanaenda kutangaza jambo zuri kutoka kwa mtumishi yule ambaye anafanya huduma ile.
Lazima kabisa kabisa baba.
Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wasichoke kunifuatilia na wasichoke kunisikiliza na wasichoke kunipa ushirikiano, kwa sababu wao ndio jukumu langu na ndio nawategemea sana kwa mkoa wa Morogoro, ili waje tuweze kuonana na mimi nipate huduma ya kufanya, kwa sababu bila watu siwezi kufanya huduma yoyote hapa.
Ndiyo. Wasichoke. Amina baba. Amina, amina. Uwezi.
Lakini kwa sababu bado wananipa ushirikiano, ndio maana nawapa shukrani sana wale wote ambao wameamua kuambatana na mimi katika safari zote za kwenda ngomeni.
Amina, amina,
Nawapa pongezi sana, na shuhuda nadhani wanazo nyingi. Kama nilivyosema kwamba kama mtu anakuwa na shuhuda tuwasiliane kwa namba ya simu 0712 36 97 96.
amina. Ndiyo.
Nitakupa utaratibu wa kuja kuonana na mimi ili uweze kutoa shuhuda yako hapa.
Amina, amina.
Uwe ukitaka kutoa kwenye simu, ukitaka kutoa live, hiyo ruhusa ipo, na wasiliana na mimi mwenyewe ili niweze kukupa utaratibu zaidi.
Ndiyo. Amina, amina baba. Kabisa kabisa
Wala isikupe shaka na usiogope kumuuliza mtu, wala nipigie mwenyewe. Namba yangu ndio hiyo 0712 36 97 96. Kuhani na ushuhuda baada ya kwenda sehemu fulani na hivi na hivi, baada ya kuja hapo hivi na hivi, ili tukuze huduma hii, ili tuweze kuwa na watu wengi na tuweze kuwa na watu ambao wanaweza kufungua kanisa, kwa sababu huwezi kufungua kanisa bila watu.
kabisa. Ndiyo. Amina, amina. Uwezi baba.
Makanisa ni mengi, lakini angalia ile kanisa ambalo linaweza kukupa hatua moja kukuja hatua nyingine.
Ndiyo. Amina, amina, amina baba.
Umeona bwana? Kwa hiyo hilo ni sisitizo langu kwamba kesho nawakaribisha kwenye ibada yangu ambayo nitaifanya kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Amina,
Na nikishamaliza ibada nina taratibu za kumwombea mtu mmoja mmoja na kumnyunyizia mafuta matakatifu ili pale alipokwama aende kufunguliwa Inawezekana ukawa huna kipato, inawezekana ukawa huna kazi, inawezekana ukawa unataka kupata ujauzito, unawezekana umeme umepungua nini kwenye mwili.
amina, amina, Kabisa.
Njoo tuwasiliane. Una magonjwa ambao unakuta kabisa kwamba umeshaenda hospitali umeambiwa kwamba ugonjwa huu hauna matibabu. Hata kama una mgonjwa ambaye anaweza kukaa kwenye kiti, wewe njoo naye. Njoo naye ili tuweze kumweka mkono kidogo na mafuta kidogo, anaweza akafunguliwa haraka sana kuliko kumwacha hapo nyumbani na bila matokeo yoyote.
Amina, amina.
Yesu ni mwema sana. Kama unaona kabisa kwamba hawezi kutembea, labda amezidiwa sana, njoo na nguo yake au njoo na picha yake. Nitakapokuwekea mafuta na kuigusa kwa mkono wangu, tayari ukienda kumvalisha kuna jambo Yesu atafanya. Kwa sababu anayefanya kazi ni Yesu wala sio mimi, na maagizo haya anayonipa ni kuzungumzia katika redio hii ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Kwa hiyo acha kuuliza sana, acha kuwa na mashaka, acha kuwa na wasiwasi.
Amina.
Mradi wewe umemwamini kuhani na mwalimu Mussa Richard Mwacha, niamini na mimi, sababu ndipo ninapochukua nguvu na kuzileta hapa katika mkoa wa Morogoro bila kumsikiza mtu yoyote ambaye anataka kudanganya.
Amina.
Wewe njoo mwenyewe ujionee.
Amina.
Wewe usiulize watu, sababu uliza watu wengine wana roho za chuki, hawezi kukueleza kitu ambacho kinakamilika. Wewe chukua hatua mwenyewe.
Kabisa.
Kama uko mkoa wa Morogoro hapa, chukua hatua mwenyewe, njoo mwenyewe, kuna jambo tutazungumza ili tuweze kufanya ile jambo ambalo Mungu ametuongoza. Kama mtangazaji sana alivyotangaza hapo, siku zangu za huduma ni kama hizo Jumatatu mpaka Jumamosi kwa ajili ya kuonana na watu hivyo hivyo, kasoro Jumapili na mimi nakuwa kwenye ibada kwa ajili ya kumsikiliza Mungu ananiambia nini kuhusu wiki inayoanza.
Amina baba. Amina. Amina. Amina.
Leo ni Jumanne, tuna ibada mbele yetu, na ibada hiyo ni ibada kubwa sana ambayo ina matamshi ya kikuhani, kwamba lazima tujue kwamba ibada hiyo ni ibada ya Jumanne leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025.
Leo ipo. Amina. Kabisa. Amina.
Ibada hii ni ya tatu katika mwezi huu na ni ibada ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa 9 kuelekea Omega, kwa sababu leo ndio tarehe 16.
Kabisa. Amina. Leo
Tumebadilisha majira jana usiku, tumeacha Alfa na tumekuja Omega.
kabisa kabisa. Amina baba.
Heri, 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 heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Amina.
Mwisho wa jambo ndio kidogo unatakiwa ujitahidi ili unapoingia mwezi mwingine usiwe na tatizo kubwa sana.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mimi kawaida yangu nikishakuja hapa lazima kwanza nisome kitabu kimoja ili watu wajue kwamba mimi siyatoi kichwani haya, nayatoa katika Biblia. Ni kwamba ibada ya leo
Ibada ya leo.
tunaenda kukabidhiwa tai tena pamoja. Tai ni yule anayeruka, unajua anayeruka, kwa sababu kila saa tukipita chini huwa wanatufuata wa jamaa.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa Yesu amebadilisha style, anataka atupe mabawa yale turuke kama tai.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Kama tai.
Sasa juzi umepewa farasi, leo unapewa mabawa, sio kitu cha kawaida.
Ndiyo. Ndiyo. Sio.
Na ukumbuke kwamba ile ilikuwa tarehe 5 ulipewa farasi mweupe ili uweze kwenda naye, na ilikuwa ni alfa.
Kabisa kabisa.
Sasa unapewa tena tai ambaye anakurusha kwenda juu na mabawa yake ambao ni omega.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kitu hichi ni kizuri sana. Watu hawajajua kwamba kwa nini kalenda na nyakati za madhabahu zinabadilika, kwa sababu ya kuona kwamba wapi ambapo wamekuwekea mipaka ambao huwezi kuruka.
Kabisa.
Kwa hiyo ukishapewa tai huyu nani mabawa ya kuruka kama tai hayo, alafu unapita tena kwenye chumvi ya moto ili kuondoa mipaka iliyowekewa toka tumboni kwa mama yako. Toka wapi? Toka tumboni, sio baada ya kuzaliwa.
Tumboni kwa mama.
Toka kule tumboni ulipokuwa kwa mama yako, kwa sababu Mungu yeye alikuumba vizuri tu.
Kabisa. Amina.
Lakini mbona umetoka sivyo ulivyo?
Kabisa kabisa.
Nani kafanya mambo yote haya?
Nani huyo?
Wameweka mipaka gani? Wameweka mipaka ya damu, wameweka mipaka ya kondoo, wameweka mipaka ya pombe, wameweka mipaka ya nini?
Amina. Kabisa.
Sasa leo ndo swala linashughulikiwa pale, ili uhakikishe kwamba unapoingia Omega kuelekea mwezi wa 10, kitu chochote kisikuzuie kuelekea kumaliza mwaka huu wa 2025.
Amina.
Lazima umalize kwa mafanikio ili Yesu awe pamoja na sisi.
Amina, amina.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa tukijue. Unaposikia ibada ya chumvi,
Unaposikia ibada ya chumvi.
Sio ile ibada nani, sio ile chumvi ambayo unaichukua kwa mangi, au sio ile chumvi ambayo unaiona baharini, au sio chumvi ile ambayo unapolamba jasho lako unaona na chumvi.
Sio kabisa.
Ili ni chumvi ya kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Inawezekana kwamba wakati unapokelewa katika wakati unazaliwa, kuna watu walifanya tofauti.
Ndiyo. Huenda.
Walikuwa na maagano, walikuwa na mambo yao, lakini sasa Mungu ameona mbona watu hawaendelei, nini tatizo?
Kabisa. Ndiyo. Shida iko wapi?
Kumbe wakati unazaliwa ulipokelewa na mchawi.
Amina.
Kumbe unazaliwa ulipokelewa na mshirikina. Kumbe unazaliwa ulipokelewa na mtu ambaye hana miko kabisa ya kihuduma ya kumpokea mzazi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kumbe amekupokea yeye ameshaharibu kitovu, amekupokea yeye ameshaharibu nywele, yeye amekupokea ameshaharibu mwili. Ndio maana unaambiwa kwamba mtoto anapozaliwa kuna wakati anawekwa siku 40.
Ndiyo.
Maana yake ni kuangalia hivi yuko sawa?
Yupo sawa huyu?
Viungo vyote vipo? Au kama havipo atakuwa ni mlemavu wa kitu gani na kitu gani?
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ili aweze kuliona jua ambalo amepewa sasa, kwamba utatoka kwenye mfuko wa uzazi wa mama, utatoka utaona dunia ambayo nimekuleta.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Lakini anakuta dunia ile sio yenyewe.
Sio.
Kumbe siku ile anazaliwa vile vile kitovu chake hakijatiwa chumvi. Kwa hiyo unakuta kitovu chake hakijatiwa chumvi kwa sababu kimesha ambatanishwa na mizimu ya ukoo.
Kabisa.
Imeshaambatanishwa na matambiko ya ukoo. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kupokea vile vitu ambavyo vinatakiwa kupokelewa wakati wa kuzaliwa.
Kabisa.
Lakini kwa sababu leo tuna ibada pale ngome ya Yesu, najua kila mmoja atajua kwa nini tumeitiwa katika ibada ile.
Amina baba. Ngome ya Yesu. Amina.
Na ibada hiyo bwana inahusiana vile vile sana sana na ardhi. Ardhi nayo huwa inabeba mambo mengi kwa ajili ya mambo yetu.
Kabisa baba. Amina.
Umeona bwana? Ndio maana hata ardhi kama haijatiwa chumvi haiwezi kutoa mazao ya kutosha.
Amina. Ndiyo.
Haiwezi kuwa na uzao wa kutosha kwa sababu tayari inakuwa imeshaharibiwa.
Haiwezi.
Ndio maana unakuta wachawi wanachukua wanavunja nazi, wanachukua wanafanya hivi, ni ardhi ile.
Kabisa kabisa.
Unapita unakanyaga, wewe hujui chochote, mtu watu hujawahi kwenda kwa mganga. Wewe unasema huyu naye anahangaika anavunja tu nazi. Kumbe unapokanyaga kama hauna Mungu anakuzuru pale pale.
Kweli kabisa.
Lakini kama una Mungu umemfuata, kama Mungu wako ni Musa, kama mimi chochote nitakanyaga kwa sababu nishaambiwa kwamba utakanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachokuzuru.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi hata kama ukivunja nazi zako hapo, ukichora makombe yako hapo, ukileta sherehe sijui afanyeje, mimi pale napita kwa spidi kwa sababu sina wasiwasi.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu mwili tayari umeshakuwa na mafuta matakatifu.
Amina.
Kwa hiyo hata ukifanya uganga wako, ukifanya uchawi wako, ukitumia jina ndio unapigwa kabisa kwa sababu lishabadilishwa baharini.
Tayari. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nimeshazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo utajidanganya kuchukua jina langu na kupeleka kwa mganga, utakufa bure.
Amina.
Acha, utaacha familia yako. Acha kupeleka mambo yangu kwa mganga kwa sababu yatakuletea shida. Acha kushindana na mimi kwa sababu mimi sifanyi kwa nguvu zangu.
Kabisa.
Wewe haiwezekani wewe nimetoka hapa saa 8, sasa hizi niko hapa kwa nguvu zipi?
Kabisa kabisa.
Nguvu hizi za binadamu?
Hapana.
Singesema nimechoka, lakini bado kitu kiko super kabisa.
Ndiyo. Kabisa.
Na kikitoka hapa ndo nakualika njoo nikuone.
Kabisa kabisa.
Nikitoka hapo na mimi naingia kwenye ibada, nikiambiwa peleka peleka moto na mimi napeleka mdogo mdogo, sio paka muwe wengi.
Kwenye ibada unapeleka. Ndiyo.
Mimi napeleka moto nikiwa mwenyewe.
Kabisa. Amina.
Nafungulia tu redio, tena redio yangu hii hapa, nasikiliza ibada kama ilivyo.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Najihisi kwamba niko pale nimekaa kwenye kiti cha makuhani pale juu kwa wazee 24 ambao ninapokaa.
Amina.
Naona kabisa napokea.
Amina.
Nakuwa na nguvu ya kuja katika studio na kuzungumza jambo fulani katika linalohusu kwa sababu kitu kikubwa ni imani uwe nayo. Kama huna imani hata utambike vipi huwezi kufanikiwa, kwa sababu tayari unabishana na wapakwa mafuta, utakuwa na wewe huwezi kufanikiwa. Lazima laana ile ikuendee wewe, yule aendelee kuendelea mbele. Na Yesu awasaidie sana wale ambao wananifuatilia na wanakubaliana na mimi.
Amina. Amina baba.
Usimtegemee binadamu, atakusumbua sana.
Hapana.
Mtegemee Mungu, ndo atakupa kila kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako.
Amina.
Binadamu ni watu ambao wanakuwa vigeugeu, wanageuka. Anaweza akakupokea vizuri lakini baadaye akakugeuka.
Amina.
Sababu anajua kabisa mwendo wako unaokwenda nao ni mzuri, lazima akutafutie majungu ili akuharibie.
Kweli. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Lakini kama una Yesu utatembea naye na hamna kitakachosumbua.
Ndiyo. Amina, amina baba.
Na hilo nalizungumza kwa ujasiri kabisa kwa sababu naelewa nilipotoka na ninapokwenda.
Amina baba.
Nina mwaka wa 8 katika huduma hii. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote ukaniambia huduma hii ndio naanza. Ningekuwa ndio naanza ningeogopa hata miba.
Ningeondoka hata ningeogopa hata maneno, ningeogopa hata mashambulizi.
Kabisa.
Lakini unapogombana na mimi najua kwamba kuna sehemu nakwenda.
Ndiyo.
Yaani maana unaniongezea mwendo.
Kabisa. Kuna sehemu mtu anaungua.
Kuna sehemu mtu anaungua. Kwa nini wewe ananiunguza hivi?
Kabisa kabisa.
Ngoja nimtie mizengwe ili aweze kushindwa kuendelea na kazi.
Washindwe, washindwe.
Unajichelewesha mwenyewe.
Amina.
Moto ndio umeshawaka na moto ndio utakuunguza zaidi.
Moto. Kabisa kabisa.
Tusome Biblia.
Tusome maandiko.
Tusome Biblia kwanza.
Amina.
Kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi sijajituma mwenyewe hapa.
Amina kuhani.
Yohana
Kitabu kile cha Yohana 1.
1:1.
Amina.
Soma kwanza hicho afu ndio tuingie kwenye somo lenyewe.
Yohana 1:1 maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ni Biblia hiyo, eh? Ilikuwa kwa Mungu hii Biblia. Neno lilikuwa kwa Mungu, ndio huyu ndio Mungu mwenyewe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Hakikufanyika chochote bila yeye.
Kabisa kabisa.
Sasa hii inakuonyesha kwamba baada ya Mungu kumuumba malaika, akamtuma, akamwambia Bwana, baada ya kupata mwanangu mpendwa kutoka kwa Mariamu, mpelekee jina hili, mwambie ataitwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Mpe. Ndiyo.
Mpelekee nani, mpelekee taarifa hii, mwambie kwamba siku ya 8 atairiwe.
Kabisa.
Sawa eh?
Amina.
Siku ya 8 afanyeje? Atairiwe.
Atailiwe.
Mama akasema sasa wapelekee na hii Biblia kwamba ndio itakayowaongoza kwa kumsikiza huyu mwanangu mpendwa ambaye ameteseka kwa ajili yao na amekufa kwa ajili yao na amezikwa amefufuka kwa ajili yao.
Kabisa.
Waelewe kwanza hilo. Wakishaelewa hilo litakuwa linawasaidia sana katika kuendeleza huu mtiririko. Kwa hiyo wapendwa, tunapokaa hapa hatujajiumba sisi wenyewe. Ni Yesu mwenyewe amenituma hapa ili niwaletee neno lake ili muweze kufunguliwa pale ambapo mmekuwa mmekwama. Unapokuwa na kazi yako,
Ndiyo.
heshimu na kazi ya mwenzako.
Iheshimu.
Unapokuwa na utajiri wako, heshimu na umaskini wa mwenzako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sababu wote nyinyi mmezaliwa na mama.
Wote.
Wote nyinyi mmezaliwa na mama. Na Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi, kwa sababu ataharibu kila kitu.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo atakuwa umshughulikie mapema ili atulize boli, ili atulize hicho anachokifanya.
Kabisa. Amina. Amina. Amina.
Na asipoacha anakata moto.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Hiyo haipingiki. Hiyo ni madhabahu ya ngome ya Yesu.
Amina.
Ukitaka mchawi wako asikufuatilie, usirudi nyuma, mbele kwa mbele kumshughulikia.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Mbele. Amina Baba.
Tusome kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 19.
Hesabu 18:19, maandiko matakatifu yanasema, sadaka zote za kuinuliwa
Soma. Sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu
za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana,
wana wa Israeli walisogezwa kwa Bwana,
nimekupa wewe na wanao na binti zako
nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja na wewe.
pamoja nawe, ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele
Ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele
mbele za Bwana kwa ajili yako
mbele za Bwana kwa ajili yako na kizazi chako chote.
na kizazi chako pamoja nawe. Kabisa kabisa Baba.
Umeona mambo haya? Usiende kukanyaga ile chumvi kama ya mangi.
Ndiyo.
Ile ina kitu ambacho utakuwa ukipate pale.
Amina Baba.
Na ndio maana Hesabu anakuambia lazima unapojua kwamba mimi ni Hesabu, lazima ujue kwamba kitabu cha Biblia kinaanza kwenye Mwanzo, alafu kinakuja kwenye Kutoka, alafu kinakuja kwenye Hesabu, alafu kinakuja kwenye Walawi, alafu kinakuja, yani kinaendelea.
Ndiyo. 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 Kabisa. Kabisa.
Maana yake nini?
Kina
Lazima unapokuwa na mwanzo, lazima uamue kutoka.
kabisa kabisa.
Sasa leo tunaanza kutoka kuelekea mwezi wa 10. Ni kwamba tunavuka kabla ya kuvuka.
Amina Baba.
Tunakanyaga baada ya kukanyaga. Sababu hii ni ibada ya kwanza kabisa toka mwezi wa 9 uanze ya kukanyaga chumvi.
Kabisa Baba.
Kwa hiyo lazima hili neno likuingie kwamba unapokanyaga chumvi, hata kama umeenda peke yako, ujue paka familia yako, paka ukoo wako, paka kizazi cha 4, huu paka unafanyaje?
Ndiyo. Lazima unapokanyaga kabisa. Amina. Unaenda kabisa.
Unaoingia.
Usiende kama wewe.
Usiende.
Nenda kama taifa, nenda kama familia, nenda kama ukoo.
Amina. Kabisa kabisa.
Ndio kitabu cha Hesabu kinatuambia hapa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hili linatuhusu wote, kwamba twende pale ngome ya Yesu tukapate upako ili tuvuke hatua moja kwenda hatua nyingine na kukabidhiwa tai pia kuruka naye juu, ili mtu yote asije akatuingilia kati tukashindwa kufanya ambacho tutakuwa tukifanya.
Kabisa kabisa. Amina.
Ufunuo
Kitabu kile cha Ufunuo 5 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, hata alipokitwaa kile kitabu,
5 mstari wa 8. Soma. Hata alipokitoa kile kitabu, yani Biblia,
hao wenye uhai wanne
au wenye taratibu, au wenye uhai wanne, yani baba yako na mama yako,
na wale wazee 24
na wale wazee 24 ambao wanakusaidia wewe kwenye maombi,
wakaanguka mbele za mwanakondoo,
wakaanguka mbele za mwana kondoo,
kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu.
Amina Baba.
Ndio maana unaambiwa usiende madhabahuni mikono mitupu.
Kabisa kabisa.
Beba sadaka, beba dhabihu, ili unapoomba maombi yako yaende moja kwa moja kwa Mungu na nani ya watakatifu.
Ndiyo. Amina. Amina Baba.
Wewe ambaye unasikiza redio hii, wewe ni mtakatifu.
Ndiyo.
Chukua hatua ya kupeleka sadaka sasa, au chukua hatua ya kuja kuchukua vifaa vya kiroho hapa.
Amina. Amina Baba.
Ndio maana sababu anakuambia kwamba mpaka unachukua vifaa vya kiroho kutoka Israeli, ambapo kuhani Musa Richard Mwacha amepewa mamlaka ya kukabidhi wewe, lazima ujue kwamba kuna jambo litatokea.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Ulikuwa kiwete utatembea, ulikuwa kilema utatembea, kwa sababu kiwete au kilema au tasa sio wale ambao unawaona, ni wewe ambao una viungo vyote lakini hauna maendeleo.
Kabisa. Amina. Amina. Ni mimi.
Una viungo vyote lakini hauna ndoa, una viungo vyote lakini hauna kazi, una viungo vyote lakini unakula mlo mmoja.
Kabisa.
Wewe ndio kiwete, wewe ndio tasa, wewe ndio ambao ni kipofu wa Yeriko, wewe ndio unakuwa hauna maarifa, wewe ndio unakuwa hauna mipango, wewe ndio unakuwa hauna akili za kupambanua mambo, wewe ndio unakuwa hauna ufahamu.
Amina. Amina Baba. Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Hii inatuonyesha nini? Kwamba tufuatilie maandiko, sababu Mungu ameleta maandiko haya ili yatusaidie. Unapokuja kubadilisha Biblia inakuwa vice versa, unaweka miguu juu kichwa chini, unakuwa unakosea. Weka kichwa juu miguu chini.
Kabisa.
Ndio maana hata sisi tunapotembea tunatumia miguu, hatutumii kichwa.
Kabisa.
Na leo sasa unapokwenda nyayo yako inashughulikiwa, sio mguu.
Kabisa.
Mguu ni ugoko ule.
Ndiyo. Kabisa.
Inatakiwa nyayo inapokanyaga sasa ndio inatembeza damu, inaingia mwili mzima mpaka kichwani.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa baba.
Ndio maana unakuta kwamba mtu akikanyaga chumvi ile au akanyaga mafuta au akanyaga mtu wa moto, anakuta mwili wote unapata umeme, vibration kali.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Maana yake nini? Vinashirikiana.
Amina.
Ndio maana unakuta mtu akiparalyze upande mmoja, anakuambia bwana, upande huu yani hauna mawasiliano.
Kabisa. Ndiyo. Au na mawasiliano.
Sio kwamba anakosea, yuko sawa, kwa sababu ikishazima sehemu moja, sehemu moja ikiendelea tayari ni tatizo.
Yuko sawa. Ndiyo. Kabisa.
Ila na uhakika kwamba ukihudhuria ibada ya leo kila kitu kitakuwa kimekuwa sawa.
Ndiyo. Amina Baba. Kabisa kabisa Baba.
Tusome Isaya 61 mstari wa 6.
Tusome maandiko. Kitabu kile cha Isaya
61 mstari wa 6.
61 mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana,
Sisi tutaitwa makuhani wa Bwana,
watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
watu watatuita wahudumu wa Mungu wetu.
Mtakula utajiri wa mataifa
Tutakula utajiri wa mataifa
na kujisifia utukufu wao.
na kujisifia utukufu wao. Ndio maana niko hapa.
Amin. Amina Baba.
Ndio maana niko hapa.
Ndiyo.
Mimi ni kuhani.
Kuhani.
Upende usipende, mimi ni kuhani.
We kuhani tayari.
Uchukie, ujichanje, ujichanechane, mimi ni kuhani.
Wewe ni kuhani tu Baba.
Nimeanzia mbali mpaka na upata ukuhani.
Ndiyo.
Sijaota kama uyoga.
Amina Baba.
Sio kwamba kila mmoja anayekuja kuniona nimwambie shida yake, kwa sababu mwingine utamuua pale pale.
Ndiyo.
Inabidi umwambie sasa, sikiliza, chukua kifaa hiki na kifaa hiki, ukienda kutumia baada ya siku 10 rudi tena.
Kabisa. Ndiyo. Njoo.
Akija anakuja kukupa shuhuda. Maana yake nini? Ungemwambia wewe pale kwamba fulani ndio anakuloga, ugomvi.
Kabisa.
Asinge, yani unaleta taharuki.
Hata vifaa vyenyewe asingefanya kwa ufanisi.
Asingefanya. Kwa hiyo ndio maana kuhani Musa Richard Mwacha anakuambia kwamba mimi sio ninayeponya, anayeponya ni Yesu. Na ili uamini kwamba ni Yesu, chukua mafuta na maji katumie kwa muda wa siku 10.
Yupo. Kabisa.
Yesu anakuambia kwamba nyumbani kwako kuna tego. Hasemi kuhani Musa mwambie huyo kwamba uko pale nyumbani Aenda kuchukua tego, anakuambia kuna malaika wamezunguka katika nyumba yako, kuna tego kalitoe pale.
Kabisa.
Maana nini? Ni kuhani.
Kabisa.
Kuhani ni mpatanishi wa Mungu na binadamu.
Amina.
Yule mtu ambaye ametoka nje ya uwanja ndio huyo ambaye tunatakiwa tumshughulikie ili aweze kujua kwamba kumbe Mungu yupo.
Amina. Amina.
Mbona nimeenda sana sana kwa shetani?
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikia mtu ni kuhani, sio kwamba kalitunga ile jina.
Ndiyo. Kabisa.
Ana vyeti kamili. Wewe mwenyewe ni shahidi, vyeti vyangu viko pale.
Kabisa. Viko vingi baba.
Na mihuri imepigwa, unaona bwana? Na saini imepigwa.
Kabisa.
Unaona bwana? Na ndio maana nilipoenda serikali ya Morogoro sikupata shida kujieleza.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa sababu nikaambiwa wewe usijieleze, wewe fanya huduma. Wewe tayari ni kuhani.
Piga kazi.
Na vielelezo unavyo.
Kabisa.
Sasa anayekupinga ni yule ambaye hajajua kwamba uko chimbuko gani.
Amina.
Heshimu taaluma ya mwenzako ili mambo yaweze kwenda.
Amina. Amina.
Shika cha kwako, acha cha mwenzako. Shika ya kwako, acha ya mwenzako.
Amina. Ndiyo.
Acha kumtangazia mwenzako vibaya.
Acha.
Acha kumzungumzia mwenzako vibaya.
Acha.
Mwache mtu afanye kazi yake vizuri ili Mungu amsaidie.
Amina.
Mambo ya Walawi 2 mstari wa 13 kwa.
Mambo ya Walawi. Amina baba, kitabu kile cha
Hii yote inaanza ibada, ni ibada ya leo jamani. Inaanza saa 8 hapo. Twende kazi.
2
2 mstari wa 13.
mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi,
Ehe. Kila toleo unakalotoa la sadaka yako lazima litakuwa limetiwa chumvi.
wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi,
Usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi, maana ongezea. Ehe.
chumvi ya agano la Mungu wako.
Sio ya kwa mangi jamani.
Ndiyo
Tuelewane, chumvi ya agano hii sio ya mangi. Hii inatoka nchi teule ya Israeli.
kabisa. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote.
Ehe.
Tayari 13 baba.
Hebu endelea 14.
14 maandiko yanasema, nawe kwamba wamtolea Bwana sadaka ya unga ya malimbuko.
Wamtolea Bwana sadaka ya unga ya malimbuko yako ya kazi zako. Unajua kuna watu wanasema kwamba mimi sina hela, lakini una mazao.
Amina.
Peleka mazao, yatabadilishwa, itakuwa pesa.
Amina. Utatoa hiyo ngano katika masuke yake iliyochomwa motoni, ngano iliyopondwa na masuke mabichi.
Aha. Huko umeenda mbali sana. Achana napo, achana napo.
Amina baba.
Tusiende mbali sana.
Amina. Amina baba.
Tutoke nje mada. Tuko kwenye chumvi, tuko kwenye chumvi.
Kabisa.
Ndio maana naposoma somo hapa lazima liwe na chumvi ndani yake, ili pale ambapo mtu haupo ujirudi.
Chumvi. Kabisa. Kabisa.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili
13 mstari wa 5. Mstari wa 5.
13 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 10
3
3 13
3 mstari wa 5.
mstari wa 5 nitasoma.
Mambo ya Nyakati wa Pili 13 mstari wa 5.
Ndiyo. Amina.
Nyakati wa Pili.
Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanaye kwa agano la chumvi?
Kwa agano la chumvi.
Amina baba.
Kwa hiyo chumvi unakwenda kukanyaga leo sio chumvi ile ya kwa mangi, sio chumvi ile ya baharini.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Hii ni chumvi special kabisa, kwamba una HIV utapona, una kansa utapona, una kisukari utapona, una pressure utapona, una HIV utapona, una matatizo sugu yaliyoshindikana utapona.
Kabisa. Amina. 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 Amina.
Kitovu chako kilipo hakijatiwa chumvi kitarudishwa. Nywele zako za utotoni ambazo nani zitarudishwa.
Kabisa.
Hata kama mama yako alikula udongo wakati una ujauzito, ana ujauzito wako, lazima abadilishwe, kwamba wewe huwezi kuwa nyoka tena.
Amina. Ndiyo. Amina.
Au kama alikuwa anakula maembe mabichi, huwezi kuwa nyani tena.
Kabisa kabisa.
Hata kama alikuwa anakula mkaa, huwezi kuwa nani wa kuteketeza tena.
Amina. Amina.
Itabadilishwa kwa kupitia chumvi
Amina.
teule kutoka Israeli na kukabidhiwa tai ya kwenda kuruka na mabawa yake, ili uhakikishe kwamba wewe unaweza uwezo wa kupita chini na unaweza kupita wapi?
Amina. Amina. Amina.
Wa kupita juu. Ndio maana tuna magari yanatembea chini, kuna ndege zinaruka juu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa nini wewe usipewe mamlaka hiyo? Kwa hiyo mamlaka hiyo utapewa leo ili uweze kwenda hatua nyingine.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo
Kitabu kile cha Mwanzo,
12 mstari wa kwanza.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Ibrahimu,
toka wewe katika nchi yako.
anampa agano hapo la chumvi, kwamba kama unaniamini mimi kwamba mimi ndio Mungu wako, fuata maelekezo yangu.
Amina kabisa. Ndiyo.
Na wewe mwenzangu na mimi ni hivyo hivyo, tufuate maelekezo.
Amina kabisa kabisa.
Endelea.
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uone uzao wake wote, sio yeye peke yake, kuanzia baba yake na mama yake na familia yake.
Amina. Hapana. Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Endelea. Endelea.
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Endelea. Endelea. Endelea.
Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulanie nitamlani.
Asante sana.
Amina.
Unanilani mimi au unanifuatilia mimi maisha yangu?
Ndiyo, ndiyo, yeye mwenyewe kabisa.
Yesu atakushughulikia tu. Mimi sio kazi yangu kushughulikia. Yupo ambaye ameniweka hapa.
Yupo Baba.
Atakwambia mbona unapingana na mtumishi wangu? Amekukosea nini?
Kwa nini?
Mbona ulimpokea vizuri sasa unambadilikia? Mbona ulikuwa unamsikiza vizuri?
Kabisa.
Imekuwa ni nini ambacho kinatokea pale?
Ndiyo. Shida nini?
Nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja.
Haviwezi kuendana kabisa kabisa.
Haiwezi kukaa sehemu moja. Lazima vitofautiane.
Amina.
Lazima vitofautiane. Na unapomiliki katika utumishi wako au unapomiliki katika huduma yako, uwe na mpaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hii Yesu anatuambia kwamba lazima leo atupe mpaka. Nani ametokea mipaka?
Amina. Amina.
Usivuke mpaka wa mwenzako. Ishia katika mpaka wako, rudi ulipotoka.
Kabisa.
Ndio maana ya mpaka ambao tunaenda leo kuvunja pale.
Amina.
Nani amewekea mpaka kwamba siwezi kuvuka kuelekea mwezi wa 10?
Amina. Nani huyu?
Nani amewekea mpaka kwamba siwezi kustawi?
Nani huyu?
Nani amewekea mpaka kwamba mimi siwezi kumtumikia Mungu? Nani amewekea mpaka kwamba mimi siwezi kuwa chini ya kuhani Mussa Richard Mwacha?
Nani?
Huyo ni nani amewekea mpaka?
Nani?
Sasa huyo anaenda kushughulikiwa leo katika madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Amina. Leo hiyo ngome Yesu Kristo. Amina Baba.
Ufunuo 12 mstari wa 3.
Kitabu kile cha Ufunuo 10.
Kama ulimezwa na huyu nyoka, leo anaenda kutolewa pale.
Amina Baba. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu,
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10
alikuwa na vichwa 7 na pembe ngapi? 10,
10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
vilemba 7.
Amina Baba.
Umeona?
Kabisa.
Huyu kama huyu nyoka alikusumbua, leo ndio pakwenda kumwacha pale.
Ndiyo. Leo hiyo pale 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 Baba.
Pale kwenye ile chumvi, pale kwenye ile chumvi. Kwa sababu si kitu kidogo sana unapokabidhiwa mabawa ya tai afu unaambiwa sasa vuka katika chumvi ile. Ni kwamba ukifika pale wewe unapaa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kama wao wanapaa na ungo, tutakutana huko huko.
Kabisa.
Wao wanapaa na ungo, tutakutana huko huko juu.
Ndiyo. Juu kwa juu.
Aliye juu mfuate huko huko, usimsubiri ashuke, kwa sababu akishuka atachelewa.
Juu. Amina. Kabisa.
Mfuate huko huko.
Huko huko.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Soma.
Maandiko matakatifu yanasema, akaja mmoja wa wale malaika 7
Akaja mmoja wa wale malaika 7, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Twende kazi.
wenye vile vitasa 7,
Wenye vitasa 7, Jumatatu mpaka Jumapili.
akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Akanena na mimi, akasemaje? Njoo huku, nitakuonyesha hukumu yake kwamba iko leo pale madhabahuni.
aketie juu ya maji mengi.
Anayeketi juu ya maji mengi, yani baharini.
Amina.
Endelea.
2. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi wanazini naye kila wakati.
nao wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Wamelewa kwa mvinyo, wao ni kulewa tu, hawana jambo lingine.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ibada ya leo inakuhusu. Ili jambo hili ambalo Ufunuo anatuambia lazima ukalitekeleze. Haiwezekani. Mwanzo 13 mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha Mwanzo 13
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Abrahamu akapanda kutoka
Abrahamu akapanda kutoka wapi?
Misri, yeye na mke wake na kila kilichokuwa chao,
Yeye na mke wake na kila kilichokuwa chao
na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
mpaka wapi?
Kusini.
Kusini.
Amina.
Endelea.
Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu.
3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Endelea.
4.
Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza
Kulikuwa na madhabahu alifanya mwanzoni hapo.
kabisa. Naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Akalitia jina la Bwana hapo.
Amina.
Ndio maana mimi niliweka madhabahu yangu hapa ya kuhudumia watu. Sio kwamba nimetunga.
Ndiyo kabisa.
Yesu ndo kasema wekee madhabahu hawa.
Weka hapa kabisa
Wengine nataka niwaguse ili wafunguliwe.
kabisa
Wameshakwenda ngomeni lakini mambo bado hayajawa mazuri.
kabisa kabisa.
Kumbe wakitoka kule wanakuwa wako safi. Wakifika hapa wanavurugwa na familia zao.
Amina
Kwa hiyo unapowaombea na kuwatia mkono, tayari unakuwa tayari umeshasababisha jambo pale.
kabisa. Amina.
Na ikiwezekana wengine utawaendea nyumbani kwenda kuwafanyia maombi, lakini mpaka nipate utaratibu, sababu nilisema hapa wakati nasafiri kuelekea ngomeni kwamba nikirudi nitaanza kumwona mtu mmoja mmoja.
Amina
Ile kitu iko pale pale, nasubiri mamlaka, nasubiri sauti kutoka kwa Yesu kwamba anza ile kazi sasa.
kabisa. Amina.
Ikishaanza ile kazi, mimi nitakupigia simu wewe ambaye umenipa company tukasafiri mpaka pale. Nikwambie bwana, tayari kazi imeshaanza.
Amina.
Uko tayari au hauko tayari? Uko tayari tuanze kazi.
Amina.
Nasubiri sauti, sio kasema mbona kwani mwongo. Hapana, nalikumbuka jambo hilo kwamba lazima nikutembelee nyumbani kwako nije kufanyia maombi.
Amina
Ndio maana nakuita kwanza hapa, njoo kwanza hapa kwenye kituo kesho siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi ili tuyapange.
kabisa. Amina. Amina kabisa kabisa.
Ili siku inatokea safari tu, sio watu kutafutana.
Ndiyo.
Ndio watu kwamba tunaamua kwamba tunaondoka lini na tutachukua kosta ngapi za kwenda nazo ngomeni.
Amina.
Hao wengine ndio tutawaambia wale ambao watajaribu kushirikiana na sisi kuelekea kule.
Amina Baba
Lakini sio kila siku tuanze mmoja kutafuta watu. Maana yake ni nini? Kondoo ambao nimepewa mimi kama mchungaji ni kuwakumbatia kondoo wote, asichomoke hata mmoja. Ili wote tuwe katika uwepo wa nani?
kabisa.
Uwepo wa Mungu. Kwa hiyo lazima tulikumbuke hilo.
Amina.
Mwanzo 17 mstari wa 21.
Kitabu kile cha Mwanzo 17:21, maandiko matakatifu yanasema, amina Baba, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
Soma. Agano langu nitaifanya imara kwa Isaka.
ambaye Sara atakuzalia majina kama haya mwaka ujao.
Endelea.
22. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanaye na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao
Akatairi nyama magovi yao.
siku ile ile
Ile ni kwamba ni agano, alikuwa anaingia agano na Mungu.
kama Mungu alivyomwambia.
Na kama Mungu alivyomwarifu kwamba lazima hao waingie tohara.
Amina.
Wewe mwenyewe unakumbuka mwezi wa 8 hapa tulikuwa na swala hilo la kuingia tohara.
Lazima nakumbuka kabisa kabisa.
Tohara sio lazima utahiriwe. Utahiriwe moyo.
Amina kabisa kabisa.
Utahiriwe shughuli unazozifanya. Utahiriwe hata kama hauna ndoa upate ndoa.
Amina.
Hata kama hauna mume upate mume, kwa sababu ukiwa hauna mume unasumbua.
Amina Baba.
Unaona kila mmoja anayekuja hapa au anayekuja kushiriki hapa unakuwa na matamanio. Mungu hapendi hivyo.
Amina Baba.
Tafuta wa kwako ili Yesu akubariki.
Amina.
Na hii ukishakuwa katika, ukiwa kama mtumishi, kama unataka utumishi kuende vizuri, kuwa na mwenzako.
Amina. Lazima Baba.
Ukishakuwa na mwenzako sio rahisi kuwatamani wanaokuja kuwafanyia huduma. Sababu utakuwa ule moyo wa kutamani utakuwa haupo, sababu tayari utakuwa umeshakula kiapo cha madhabahuni.
Amina. Aupo kabisa. Amina.
Kwa unapoona kwamba mtu yupo katika mazingira, unapomsumbua, ujue kwamba yule mtu ana familia yake.
Ndiyo kabisa kabisa.
Ujue kwamba yule mtu ana watoto wake. Ujue yule mtu ana mke wake. Unapomwondolea mkate wake, unategemea kwamba aje kula kwako.
Ndiyo.
Acha kufanya mambo kama hayo binadamu.
Acha.
Mungu hapendi.
Amina.
Mungu anapenda watu tupendane, Mungu anapenda watu tuwe na furaha, Mungu anapenda tuwe na uvumilivu.
Amina kabisa kabisa kabisa.
Mungu anapenda tuwe na amani. Karama 9 zinasema, sio mimi, ni karama 9 zinasema kwamba Mungu katika zile amri zake 10 kaongeza moja pale, kaongeza 2 pale.
Ndiyo. Amina. Mbili.
Unaona bwana? Upendo, nani, mpendane.
Pendo. Ndiyo
Kupendana sio lazima mapenzi, hapana. Hata ile huduma mwenzako anayoifanya, pendelea kusikiliza.
kabisa. Amina.
Huduma yake hutaki kusikiliza, lakini yeye anakusikiliza. Wewe utakuwa umelogwa.
Ndiyo kabisa.
Sasa wewe mimi niko hapa, lakini mtu hataki kunisikiliza.
Ndiyo.
Lakini ukikutana naye anakuambia Bwana Yesu atukuzwe, kuhani.
Atukuzwe, atukuzwe.
Hata somo langu usikilize, mbona wewe nakusikiliza ukiwa kwenye kipindi chako?
Ndiyo.
Naangalia kwamba nini kinazungumzwa pale na nijifunze nini. Ndio taaluma.
Ndiyo. Ndiyo.
Taaluma sio kuwekeana visa na kutokusikiliza.
Kabisa.
Asubuhi usikilizi, usiku usikilizi, afu nataka wewe uje uanze kubishana na mimi. Haiwezekani. Yesu amenituma hapa kuhudumia watu wengine.
Amina.
Watu ambao wananizunguka. Watu ambao wanataka huduma yangu.
Amina.
Na mimi nawakaribisha, nitahudumia kwa moyo mmoja bila kipingamizi chochote.
Kabisa. Amina. Amina baba.
Na Yesu atawabariki sana.
Amina.
Tusome Danieli 9 mstari wa 4.
Kitabu kile cha Daniel 9 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, amina baba.
Mstari wa 4. Soma.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao,
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama kabisa. Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwa wale wote ambao tunampenda.
wanaompenda. Amina baba.
Sasa wewe nani?
Amina.
Binadamu wenzangu ambao tumezaliwa kwenye tumbo la mama wote. Shida ni kwamba tumekuwa watu wawili tofauti. Kuna jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Hiyo ni Mungu ameweka. Ndio maana ameweka mwezi wa 9 ni mwezi wa uzao, mwezi wa kuongezeka, mwezi wa kupiga hatua.
Amina. Kabisa kabisa. Ndiyo.
Ndio maana ibada ya leo itakuwa kupiga hatua.
Amina.
Mbona umezaliwa kila hatua haziendi?
Leo. Kabisa kabisa.
Na ukitaka ufanikiwe, anzia chini, usianzie juu.
Aha. Amina.
Usitamani vitu vya mwenzako.
Kabisa.
Usitamani karama ya mwenzako. Wewe una karama yako.
Amina. Amina.
Wewe mwenyewe una huduma yako.
Amina.
Unaweza kuwa umesoma, mimi sijasoma, lakini ngoma ikawa draw.
Kabisa.
Na sio kwamba kushindwa kusoma ndio kila kitu kinaharibika.
Ndiyo.
Hapana.
Amina.
Unaweza ukasoma lakini ukawa huna kitu vile vile.
Kabisa kabisa.
Mtu ambaye hajasoma akawa na mambo mazuri vile vile. Nini? Kuna mabadiliko ya dunia, nyakati zinabadilika, nyakati za wakati huo lazima uzifanyie kazi.
Amina. Kabisa. Amina.
Ndio maana leo tunaitwa katika ibada ya leo kwamba chumvi ya leo ikatutoe hiyo katika vifungo hivyo ambavyo tumewekewa mipaka muda mrefu na familia zetu.
Amina. Amina baba.
Kutoka 23 mstari wa 32.
Kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa Kutoka 23 30 32.
Mstari wa 32 bwana. Na 2.
Maandiko matakatifu yanasema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao.
Soma. Miungu yao.
Ndiyo baba.
Kwenye ukoo wetu kule kuna miungu.
Kabisa.
Lakini kwenye madhabahu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kuna Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo utofautishe miungu na Mungu.
Kabisa kabisa.
Miungu ni mingi ambayo iko kijijini kwenu.
Ipo.
Lakini Mungu ni yule mmoja ambaye ndio Yesu Kristo aliye hai na nuru halisi.
Yuko mmoja tu. Amina. Aliye nuru halisi.
Lazima ili tukubaliane.
Amina.
Twende pale kwenye Mwanzo 6 mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema, amina baba.
Soma.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi uso pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Unaona bwana, sasa haya mambo bwana, unajua tusipoyaangalia kila kitu kitaharibika.
Amina. Amina.
Na Mungu asipotufundisha kwamba tuanze kukemea.
Ndiyo.
Na ndio maana hata kuhani na mwalimu Musa Mwacha akitaka kutoa jambo lake hawezi akalitoa kimya kimya.
Ndiyo.
Lazima alitoe yule ambaye anahusika aache kufanya hiyo tabia.
Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Aache kufanya nini? Hiyo tabia.
Tabia.
Sababu kama alikuhusu usilichukue. Kama inakuhusu lichukue, lifanyie kazi.
Kabisa kabisa.
Ndio maana anatangaza pale madhabahuni kwamba jamani, mtu yote anayekuja hapa mpokeeni, ananifuata mimi na Yesu wangu.
Lichukue. Amina. Amina. Amina.
Hajakufuata wewe ambaye nawe umekuja na shida zako.
Amina.
Kwa hiyo hata mimi nilipotoka Morogoro, nilipotoka Dar es Salaam kukuja Morogoro, sijaja na shida zangu, nimekuja kutatua shida za watu.
Ndiyo. Kabisa.
Sababu mimi shida zangu nimeziacha wapi?
Kabisa kabisa.
Madhabahuni, zinafanyiwa kazi. Ndio maana kila ninachokifanya hapa, kwa Musa yuko hapa.
Kabisa.
Kila ninachokifanya hapa, Yesu yuko hapa.
Kabisa kabisa. Yupo.
Sasa unaposhindana na mimi, unashindana na Yesu wangu, unashindana na kwa Musa wangu.
Kabisa kabisa.
Acha nifanye kazi ya Mungu ambaye amenituma.
Amina.
Ukiona inafaa tuende tuongozane, ukiona haifai kaa pembeni.
Kabisa kabisa.
Waache wengine wanaoniheshimu waendelee kuniheshimu.
Amina.
Hesabu 13 mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha Hesabu 13 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, kisha Bwana akanena na Musa
Mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambiaje?
akamwambia. Mstari wa pili, Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
Tuma watu ili watu wakapeleze nchi ya Tanzania,
niwapayo wana wa Israeli.
Niliwapa watu wangu wa ngomeni,
Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Atatuma mtu mmoja tu, sio wawili. Atatuma mmoja tu. Wewe unataka utumwe na wewe nani bwana?
Mmoja.
Kwa nini umeelewa hapo?
Kabisa kabisa, mmoja tu.
Atatuma mtu sio watatu wala wanne.
Morogoro yuko mmoja kuja kuipeleleza Morogoro, yuko mmoja kutoka ngomeni.
Yuko mmoja tu. Sasa wewe nimeacha mke wangu Dar es Salaam, mimi niko Morogoro.
Kabisa.
Unafikiri mimi nafanyaje?
Kabisa kabisa.
Nimechaguliwa peke yangu. Ila ninapofanya maombi hapa, ninapotangaza neno la Mungu, mke wangu naye anafunguliwa kule na watoto wangu nao wanafunguliwa kule.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ndio maana wanakula vizuri, wanasoma vizuri bila tatizo lolote.
Amina. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Nini maana yake? Maana yake nimeamua kufuata njia ya Mungu.
Ndiyo.
Nimeacha njia ya shetani ambayo nilikuwa nayo.
Amina. Kabisa kabisa.
Sasa wewe kama umeambiwa kabisa kama na madhabahu imetamka, huyu jamaa ndio alikuwa mlevi na lala baa.
Ndiyo.
Sasa hivi niko katika Biblia nasoma neno, bado unaambatana na mimi katika kunitukana.
Ndiyo.
Unajisumbua bure.
Kabisa kabisa.
Ulizia historia yangu.
Kabisa.
Na historia yangu mimi siwezi nikakwambia wewe, nikasema mimi mwenyewe, wale walioniona.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa babangu akiwa anasema kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa analala baa, wewe unafikiri anadanganya? Alafu wewe unataka kushindana na mimi.
Kweli. Kabisa.
Yaani yote mimi najua ya dunia. Dunia nishapita dunia, sasa nikaona kwamba nini nateseka.
Amina.
Ngoja nimfuate nani?
Amina.
Nimfuate Yesu.
Amina.
Namfuata Yesu, wewe unaelekea mpaka. Haiwezekani.
Utapigwa vibaya na Mungu wewe.
Utapigwa leo, nitakukanyaga ile chumvi, utapigwa leo.
Amina.
Utapigwa kweli leo. Leo kuna kibaro kitampata mtu.
Amina, amina. Amina.
Mwanzo
Kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari ule wa kwanza.
26 mstari wa kwanza. Soma.
Amina. Maandiko matakatifu yanasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Ndio. Ikawa kuna njaa katika nchi hiyo. Mbali na njaa ya kwanza. Siku za Ibrahim ni kwamba hapo sasa hiyo njaa ni kwamba ardhi ilikuwa haitoi chochote sababu haina chumvi.
Ndiyo. Kabisa. Amin. Kabisa.
Ndio maana kuna ibada zingine huwa zinatokea ngomeni ambazo nilishahudhuria nyingi, udongo unachanganywa na chumvi.
Amina. Kabisa kabisa.
Maana yake kumbe chumvi nao hata ukienda kukanyaga, ukienda kukanyaga katika ardhi yako, lazima na itoe mazao.
Kabisa.
Hata kama una mashamba yalikuwa hayazalishi, ibada hiyo inakuhusu. Labda wewe ulikwenda makaburini ukakanyaga nyayo zikaharibiwa, nenda leo pale. Kanyaga, acha zile nyayo za makaburini pale, chukua nyayo zako zingine, uendelee hatua nyingine mbele.
Amina. Amina.
Umeona bwana?
Amina.
Sasa tutapata break fupi, alafu tukirudi sasa tunamalizia somo letu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapeleka watu kwenye ibada ambayo itaanza pale saa 8, na sisi hapa tutajiunganisha kuanzia saa 10 kwa sababu tayari kuhani atakuwa yuko madhabahuni kwa ajili ya kumsikiliza lile jambo ambalo atakuwa amekuwa nalo kutoka kwa Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Karibu studio.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu, ni kushukuru baba yetu kwa masomo mazuri ambayo umekuwa ukitujenga kila siku kiimani na kimwili pia. Tunazidi kuimarika na kuzidi kusonga mbele zaidi na kuendelea kumfurahia huyu Mungu wa kuhani na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha kupitia madhabahu inayotembea mkoa wetu wa Morogoro, kutukumbuka na sisi kutuletea kuhani ambaye amekuwa msaada mkubwa sana kutujenga kiroho. Tunazidi kusonga mbele, naamini Mungu wa mbinguni atazidi kukubariki, Mungu wa mbinguni atazidi kumbariki baba yetu kuhani na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha kuweza kutukumbuka wana Morogoro. Kiu yetu ya muda mrefu hatimaye kuhani ameisikiliza na kupitia Yesu mwenyewe akaweza kumwagiza na kumtuma msaidizi wake, na tunaamini siku moja huwa na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha mwenyewe atatua Morogoro hapa kwa ajili ya kuja kuona matunda yale ambayo alikuwa akiyatamani na kuyaota katika ndoto zake na Mungu ambao amekuwa akimuonyesha mpaka kuweza kumtuma kuhani wake hapa Morogoro kwa ajili ya kuweza kutengeneza njia. Basi nikukumbushe tu kwa siku ya leo kuna ibada Ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na Mwalimu MUSSA Richard Mwacha, lakini baba yetu kuhani MSANGI kuanzia saa 5 mpaka saa 10 atakuwa akionana na mtu mmoja mmoja. Nikukaribishe, nikualike karibu sana kwa ajili ya kuweza kuonana na mtumishi wa Mungu. Kuna pakeji zako ambazo yuko nazo, kuna majibu yako ambayo yuko nayo kutoka kwa Mungu, na kama alivyosema wale waliojaza form majibu yamesharudi na yuko nayo ofisini. Unangoja nini kuja kuchukua majibu ya kwako? Kesho Jumatano kutakuwa kuna ibada ya maombi na ibada ya maombi na maombezi ya pamoja kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12 ambako baba yetu ataongoza maombi hayo.
Na kabla ya hapo ataonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Lakini kabla ya hapo pia saa 3 mpaka saa 5 atakuwa na kipindi kama hiki kuanzia saa 3 mpaka saa 5 za asubuhi, msikilizaji. Lakini utamsikia kwenye mkesha siku ya kesho kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku kama ilivyokuwa kwa siku ya jana. Leo ni ibada, utaweza kumsikia kwenye mkesha. Basi mimi niseme asante na nikutajie tu namba ya baba tena hapa nikukumbushe, ambayo ni 0712 36 97 96, 0712 36 97 96. Nikukumbushe tu kuwa ni mtangazaji bado niko na wewe mpaka majira ya saa 5 kamili nikiwa na baba yetu kuwa na mchungaji Wilfred Paulo MSANGI, tukizungumza nawe habari njema za Yesu Kristo aliye nuru halisi na Mungu mkuu ambaye anazidi kutufungua kupitia masomo ambayo tumekuwa tukijifunza. Baba yetu amekuwa akitujenga sana kila paitwapo leo, na usikose kusikiliza vipindi hivi, vinajenga sana. Hebu shiriki baraka hizi kwa mwingine pia. Kama kweli unampenda jirani yako, mwambie kuhusiana na habari njema za mafundisho haya. Hizi habari utazisikia wapi tena kwingine? Mpe habari bwana, kuna mafundisho mazuri kila siku asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 5 pale unapokuwa unaandaa chai yako, unafanya shughuli zako ndogo ndogo. Hebu karibisha uwepo wa Mungu kwa kuweza kusikiza kipindi hiki. Kuna baraka sana ambazo Mungu ataweza kuzitenda katika maisha yako, na wewe utakuwa shuhuda wa kwanza. Sisi tunasema mashahidi wa Yehova kwa ajili ya kuweza kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Na Baba amekaribisha hapa, una shuhuda yako ambayo Mungu amekutendea kupitia madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Iwe kwenye mikesha, ulienda kwenye mikesha, chuma noa chuma, vazi jeupe, farasi mweupe, una basi, hebu tumia wakati huu mzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kutumia nafasi hii ambayo baba katukaribisha kuweza kuja utampigia simu kupitia namba hii hii ya 0712 36 97 96. Una shuhuda yako, umwambie baba, mimi nina shuhuda, naomba nikushuhudie kwa njia ya simu, au naomba kufika kama nitapata nafasi ya kuweza kufika kwenye kipindi. Sisi tunaalika, kipindi ni chenu hiki, ni kama baba alivyosema. Kwa hiyo atakupangia tu muda uje lini tukusikilize shuhuda yako kwenye kipindi hapa. Tutakaa na tuweze kusikiliza shuhuda yako, na baba atakuombea, atakubariki ili muujiza uliopata uendelee kudumu. Basi mimi niseme asante sana, tupate matangazo kutoka hapa studio, alafu tukirejea nitakuwa na baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo MSANGI. Asante sana kwenda kuichagua 97.1 Rise FM Radio, kisima cha burudani. Kumbuka tu kuanzia majira ya saa 10 tutakuwa tunakuunganisha moja kwa moja na ibada kwa wewe ambao pia umeweza kukosa nafasi ya kuweza kufika ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na mwalimu MUSSA Richard Mwacha, Baba Lao.